ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhuznu ala almayiti, kuhuzunika juu ya yule maiti aliyekufa, sanatan kamilatan, mwaka mzima. Yani wale watu waliofiliwa katika mambo yaliyozushwa wanatakiwa wahuzunike juu ya kuondokewa na mtu wao sanatan kamila, mwaka mzima wawe na huzuni tu. La yahtadibu nisau fiha bilhinnai, hawafai wanawake waliofiliwa na mtu wao huyo kujipaka hina. Kila mmoja anafahamu hina, sio eh? Mara nyingi hina inatumika wakati wa harusi harusi, maana baadhi ya wake zetu huwa hawajirembi mpaka siku za harusi peke yake. Ukimwona mwanamke kajipodoa, kajikwatua, kajiramba, basi jua ima kuna harusi ya mtoto wa shangazi yake, mtoto wa mamake mdogo, ama mtoto wa nani. Lakini kujipamba kwa ajili ya kumpambia mumewe, hasha wakalla, hilo haliwezekani. Kisha wakikimbiwa wanalia, waume hawatupendi, wakati wao wenyewe ndo wanajiroga kwa kupitia mambo kama haya. Kwa hiyo miongoni mwa uzushi na bid'a ya kwamba watu waliofiliwa ambao ni wanawake hawatakiwi kupaka hina kwa kipindi cha mwaka mzima ya jamaa. Wala yalbasna thiyaba alhisana, wala hawafai kuvaa nguo nzuri, yani zile nguo ambazo kwamba zitakuwa zinapendeza anapozivaa, wanawake wale hawafai kuzivaa. Wala yatahallaina, na wala hawavai vipuli hivi, kwamba vile vitu hawavai kabisa, yale mapambo yao, vipuli, mikufu, vikuku, hawafai kuvaa kwa sababu eti wamefiliwa, wapo katika huzuni. Fa idha nqadat sanatu, pindi unapokamilika tu mwaka mzima, amilna ma yuhadu minhunna, wanafanya kile walichoahidiwa kutokamana na mapambo hayo. Minan nakshi, wanaanza kwanza kujichora, wanaanza kwanza kujipaka rangi mbalimbali. Walkitabati almamnu'i fi shar'i, na wanajiandika kwa kupitia michoro ambayo iliyokatazwa kisheria. Baada ya mwaka mzima kumalizika, yafaalna dhalika, wanalifanya jambo hilo, hunna, wanawake hao waliofiliwa, waman iltazamna alhuzna ma'ahunna, na wale waliolazimika kuhuzunika pamoja na wanawake hao waliofiliwa. Wayusammuna dhalika, na wanaliita jambo hilo bifaki lhuzni, kwamba ni jambo la kuondoa huzuni. Jamani, tuliyaona wapi masala kama haya? Haya masala ya jamaa hayapo katika dini, ya kwamba mtu amekufa, baada ya kufa mtu kama yule, wanawake, bimaana awe mke wako, awe mama yako, wawe watoto wako wa kike, wawe dada zako, hawafai kujipamba kwa muda wa mwaka mzima, eti wamefiliwa, wapo katika huzuni. Baada ya mwaka ule kumalizika, ndio wanatakiwa waanze kupaka hina, wanatakiwa sasa kujipaka michoro mbalimbali. Haya masala, wapenzi katika imani, hayapo katika dini.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.